Karibu mtazamaji wa Vavagaa katika kipindi chako kipendacho, na leo katika kipindi hiki tutakuwa tunaangazia wasichana, wanawake ambao wanalea watoto wao bila wenzi wao au maarufu kama single mothers, lakini pia tutaangalia pia wanaume na wakaka ambao ni single fathers, lakini tutajikita zaidi kwa single mothers. Tunataka tuwajue wanawake hawa au wasichana hawa ni akina nani, tunataka tujue changamoto zao, lakini pia tunataka tujue kama vile kuna raha katika kulea watoto peke yao. Kwa hiyo pamoja nami leo niko na wageni wangu watatu ambao tutakuwa tunadadavua eneo hili, na nitaanza na dada Zabibu Juma.
Ndio.
Dada Zabibu Juma yeye ni mwanzilishi wa Save the Society na ambayo inahusika zaidi na swala zima la single mothers ambayo ndio leo tunachokiangalia, wajane, watoto, lakini pia ni kupigania haki za watoto, na pia ni mzungumzaji au mshauri wa mambo ya msongo wa mawazo, na kitaaluma dada Zabibu yeye ni mwanasheria. Karibu sana Zabibu.
Asante, nashukuru.
Karibu sana. Na pia dada Zabibu anaandaa semina yake ambayo nadhani itafanyika hivi karibuni, ambayo atakuwa anakutanisha single mothers wengi zaidi ya 200 wakiwa wanakutana kuongelea mambo yao mbalimbali, changamoto na jinsi gani ya kujikwamua na changamoto hizo.
Asante.
Na mgeni wangu wa pili itakuwa ni Joseph Silayo. Joseph Silayo yeye ni wakili wa Mahakama Kuu Zanzibar na ni mshawishi wa mitandao ya kijamii hasa Twitter, ambao anaitwa ni social media influencer. Pamoja nami niko na mdogo wangu hapa Chiku Semfuko almaarufu Mariam Semfuko. Yeye ni mchumi, ni mtaalamu wa masuala ya sera na maendeleo ya jamii, lakini pia ni mwanaharakati wa kijinsia. Kwa karibuni sana wageni wangu, dada Zabibu, dada Chiku pamoja na kaka Joseph.
Asante sana.
Asante.
Asante sana. Sasa kwa kuanza leo, manake hapa nitakuwa napata mitizamo mbalimbali. Nitakuwa napata kutoka kwa mwenzetu kaka Joseph mtizamo wake kama mwanaume, lakini pia na mtizamo wake yeye kwenye swala zima la uleaji watoto peke yake. Tuanze labda na single mother, ambao nadhani ni neno ambalo ni maarufu kidogo. Hawa ni watu wa aina gani? Nadhani naomba nianze na wewe Chiku.
Single mothers kwa uelewa au kwa ufahamu wangu ni kuwa ni wanawake au hata wasichana wanaolea watoto wao peke yao bila wenza wao, kwa sababu tunaelewa kuwa familia inakuwa na baba na mama. Kwa hiyo single mothers yeye anakuwa analea mtoto peke yake bila baba.
Asante. Kaka Joseph, wewe kwa mtizamo wako.
Kwa mtazamo wangu mimi sitotoka mbali sana maana aliyosema dada Chiku, lakini ni kwamba tumekuwa tukisikia na kuona kwamba single mothers ni wale ambao wanalea mtoto peke yake, lakini inagawanyika kwa category tofauti tofauti ndani yake. Anaweza akawa ni mama ambaye alikuwa na mume akawa divorced kwa maana ya talaka, akabaki na watoto akalea. Anaweza akawa ni binti ambaye labda alipewa ujauzito, lakini huyu alimpa ujauzito akashindwa kuwa naye kwenye maisha, akaachana naye. Lakini pia vile vile anaweza akawa ni mama ambaye alikuwa na mume wake wa ndoa, lakini ikafika mahali mume akafariki, yule mama akachukua jukumu la kulea watoto wake. Hao wote katika hizo kategori tatu tunaweza tukawaita kama ni single mothers, kwamba ni ulezi wa mama na mtoto pasipokuwa husisha na mzazi wa kiume ambaye ni baba.
Asante. Sasa Zabibu, najua kwamba kwenye hii tulikuwa tunaangalia maana ya single mother ni nani.
Yeah.
Nilikuwa naomba unisaidie pamoja na kwamba kwa sababu nataka kuamini kwamba maana yako itakuwa inacheza umo umo.
Okay.
Kuna watu ambao kwa sababu kaka Joseph ameongelea ile kuna category kama tatu, japo kama makundi matatu.
Mm. Mm.
Kuna watu ambao wanaamua kwamba mimi nataka kuwa single mother au single father labda, kwa sababu wewe unafanya kazi na single mothers wengi, kwa hiyo nadhani utakuwa unatusaidia kwenye eneo hilo.
Okay, asante sana. Yeah, kulingana na experience ambayo nimeipata kwa watu ambao ninao au memba walio katika group langu, kuna wale ambao wanaamua kwamba nataka niwe single mother, na kuna wale ambao hawajaamua, imetokea tu kwamba amepewa ujauzito, mwanaume ameingia mitini, au kama hizo kategori nyingine walizozisema. Sasa nikija hapa kwa hawa walioamua kwamba nataka niwe single mother, Inakuwa kivipi au kwa nini wanafikia hayo maamuzi? Kwa hawa wanaoamua walio wengi, na ninayo mifano, anakuwa aliteswa na mahusiano yaliyopita kabla hajafikia maamuzi ya kufanya nini, yani kabla hajapata yule mtoto alionaye au watoto alionao katika mahusiano vile, labda boyfriend, girlfriend nini, alipitia katika manyanyaso, alipitia katika mateso fulani. Kwa hiyo kile kitu huwa kinakuwa kinawasababishia walio wengi misongo ya mawazo, au wanakuwa affected psychological, au saikolojia zao zinakuwa affected, zinaathirika, kwamba kama mahusiano niliyopitia yako hivi, nimepata boyfriend wa kwanza amenifanya hivi, huyu kanitenda hivi, huyu kanitenda hivi. Je, nikija kuingia kwenye nanilia kwenye ndoa, mimi wanaume tena basi. Wanaume wote ni baba mmoja mama mmoja, ndio kunakuwa na kauli za jinsi hiyo. Kwa sasa huyu anafikia hatua kwamba no, nimefika umri wa kuolewa, sitaki kuolewa, lakini nitapata mtoto wangu, nitamsomesha, nitaendelea na maisha yangu. Kwa hiyo ndio hao sasa wanaoamua kufanya nini, kuwa single mothers.
Asante, tutarudi baadaye, nadhani mtanisaidia pia Chiku na kaka Joseph kama kuna wale ambao wanaamua lakini wakiwa na afya ya akili, yaani sio kwamba wana msongo wa mawazo, ambaye tu ameamua kwa afya yake, kwa utashi wake kuanzia mwanzoni akasema mimi swala kuolewa, kukaa na mtu is not my, sio sehemu ya maisha yangu. Katika wakati fulani ukifika nitapata mtoto. Nadhani tutarudi hapo. Labda sasa tuje kwenye swala zima la majukumu au safari kwenye wanayopitia hawa single mothers au wanawake au wasichana wanaolea watoto peke yao. Kuna utofauti gani kati ya wao ambao ni single, ambao hawana wenza, na wenzao ambao wana wenza, iwe wameolewa au wanakaa pamoja ili kulea watoto? Ningeanza na kaka Joseph.
Nipende tu kusema kwamba swala la kulea mtoto kama baba na mama au kati ya mwanaume na mwanamke ni kitu ambacho kipo tangu enzi na enzi. Kwa maana hiyo, na ulezi, malezi ya mama peke yake bila baba yana kasoro zake, na malezi ya baba peke yake bila mama yana kasoro zake. Yaani mtoto anahitaji upendo wa baba na wa mama at the same time wanapokuwa pamoja. Kwa anapokosa upendo wa mzazi mmoja, hawezi kujifunza yale matukio mazuri ya upande wa pili. Hivyo ndio inavyokuwa. Kwa hiyo mama ambaye analea watoto wake yeye kama yeye, kuna vitu ambavyo let's say amepata mtoto wa kiume, ameamua kumlea yeye kama yeye, maadili ambayo atakayokuwa nayo yule mtoto yatakuwa basically kwa sababu anamuona mama yake yuko namna hii. Kwa hiyo mtoto ana tabia ya kuchukua tabia ya mzazi ambaye yuko naye, anajifunza kutokana na wewe ambavyo ulivyo. Kwa sasa inategemea kama ni mama ambaye ni mstaarabu, unajiheshimu, naye mtoto wako atakuwa katika makuzi yale ya namna hiyo. Lakini kama ni mama ambaye hauko katika ule utaratibu wa kujiheshimu na vitu kama vile, unapelekea mtoto wako naye aanze kujifunza yale ambayo sio mazuri. Lakini kiuhalisia, na hata mimi ukiniuliza, kulea mtoto kwa baba na mama ni kitu kizuri zaidi kuliko kulea mtoto kwa mzazi mmoja.
Asante, nitakurudia tena kwa sababu kuna wengine ambao wanaamua kuwa single mother baada ya kugundua kwamba mazingira ya kuishi yeye na baba wa mtoto sio salama na sahihi kwa mtoto. Kwa hiyo anapoamua kuwa single mother ni kwa ajili ya kuwalinda watoto wake ili watoke kwenye mazingira, iwe ni ya kudhalilishwa, iwe ni ya vipigo, iwe ni ya kubakwa, iwe ni ya kufanya nini. Kwa hiyo anaamua kuwatenga, akae nao ili aweze kuwalea katika mazingira ambayo ni afya. Labda tutarudi kwenye hilo eneo kwamba nini kinachotakiwa, ni baba tu kama mwanaume ndani ya familia au mama tu kama mwanamke ndani ya familia, au kuna vigezo ambavyo vinatakiwa ili uweze kuona ni muhimu mtoto alelewe na baba na mama kwa sababu ni afya. Kwa hiyo nadhani tutarudi kwenye hilo swali, naomba nilipause wakati tukiwa tunaendelea na dada Zabibu.
Yeah.
Naomba tuongelee hiyo safari kwa ufupi, kama una kitu cha kuongezea kutoka kwa kaka Joseph alipokuwa anaongea.
Okay, kwenye hiyo tofauti kwamba kulea mtoto baba peke yake au kulea mtoto mama peke yake.
Au tofauti na ukiwa na wengine ambao wanaolea na wenza.
Okay. Yes, tofauti ni nyingi mno. Tofauti ni nyingi mno. Swala la malezi ni swala ambalo lipo kwa upana sana. Hapo to make this story short, yani tukatie hapo. Swala la malezi ni swala ambalo liko kwa upana sana. Lakini malezi yoyote ambayo ni ya baba na mama ni malezi ambayo naona yani ni afya kwa watoto, na pia huwa yanapelekea wale watoto wanakuwa na future fulani, kwa sababu kunakuwa na kusaidiana fulani. Ninasema hivi kwa sababu gani? Ukiangalia Single mothers walio wengi na ambao hata mimi pia nimekutana nao, na hata mimi pia hicho kitu kiliniathiri kwa sababu mimi nimetoka kwa single mother. Kiliniathiri kwa kivipi? Single mother walio wengi vile wanavyokuwa wameachana na wenza wao au wazazi wenzao, wale watoto walio wengi huwa hawakai na watoto, especially wale ambao unakuta wana hali ngumu ya kiuchumi, wanawapeleka watoto kwa baba mkubwa, kwa bibi na babu, kwa nani, kwa nani. Umeshaona mpaka hapo. Kwa sasa yule mtoto amekosa malezi ya baba and then anakuja kukosa hata malezi ya nani? Ya yule mama. Anaenda kulelewa na watoto ambao, anaenda kulelewa na watu ambao ni baki. Sasa kile kitendo cha kupelekwa huku na huku, yule mtoto anaenda kukutana na mambo mengi. Kwa hiyo hapo ndio linakuja swala zima la vitu vinavyojitokeza kwa mtoto, kwa mfano uvunjifu wa haki za watoto. Watoto wanakutana na vitendo vya kikatili. Kwa hiyo sasa ile kumtengenezea mtoto mazingira au kumtengenezea mtoto future fulani ya baadaye, ndio tunakuta watoto wa mitaani, tunakuta watoto wa mtindo huu, wale ambao wataweza kuexist ndio hao wanakuwa watu wakubwa. Kwa hiyo kile kitendo tu tayari ni effect tosha ambacho tayari kinakuja kwenye swali lako, au tunarudi tena kwenye meza ambayo tunasema ni kweli kuna tofauti kubwa ya kulea mtoto mzazi mmoja peke yake pamoja na wale wazazi wawili wote wanalea wale watoto.
Chiku, naomba nipate sasa mtizamo wako kwenye dada Zabibu pamoja na kaka Joseph hapo wameongelea madhara ya mtoto kulelewa kwenye nyumba ambayo haina mzazi mmoja, yani na mzazi mmoja tu. Lakini kuna wakati ambapo mara nyingi akina mama na akina dada wanachukua maamuzi mazito ya kujikuta wakiwa wanalea peke yao kwa ajili ya kuwalinda watoto wao na kuepusha na watoto wao na vitendo vingi vya kikatili. Lakini pia ni ukweli usiopingika pia kwamba kuna wakati mwingine ambapo mnakaa baba na mama, lakini kwa mila zetu na tamaduni zetu baba analeta pesa tu, sio kwamba analea, hayupo kwenye malezi.
Ni kweli.
Yeye analeta pesa tu, hayupo kwenye malezi. Naomba unisaidie hapo.
Okay, kwanza kwa uelewa kwa kuwa familia inatakiwa iseme a nucleus family kwa baba na mama, haimaanishi kuwa ni familia salama kwa mtoto, makuzi ya mtoto. Sawa, anaweza pengine akawa yuko katika mikono salama akiwa na mzazi mmoja kuliko na wazazi wawili.
Wawili.
Kwa mfano, mimi ni sipendi kujiita victim, but I'm somebody who's nime survive gender based violence, na niliamua kuondokana na yale mahusiano ingawapo yalikuwa ni ndani ya ndoa na sheria, kwa sababu niliona impact ambayo ilikuwa inaleta kwa watoto wangu. Mimi nina mabinti, nilikuwa naona kuwa mimi ninavyozidi kukubaliana na hii hali, na wao wanaona hii ni hali itakayokuwa ni ya kawaida. Hata wao wakija kuja kuwa na mahusiano baadaye, wataona mambo ya gender based violence ni kitu cha kawaida, kwa sababu baba na mama walikuwa wanafanyaje, wanapigana.
Itakuwa vile vile.
Umeona? Kwa hiyo haimaanishi kuwa just because kwa sababu baba na mama wako pamoja, ina maana ile familia iko yani ni bora, ina malezi bora kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo naweza nikakataa. Lakini pia unaweza ukalea mtoto ukakuta mzazi mmoja au mama mmoja au baba mmoja akalea mtoto wake pia kwa malezi mazuri zaidi. Kinachokosekana pale kwa sababu mimi nimepitia hiyo ya kulea watoto wangu wawili as a single mother for some time, ni kuwa wanakosa mahusiano na wazazi wao, yani wanasema ile emotional attachment, sijui kwa Kiswahili inaitwaje, emotional attachment ya mahusiano karibu ya na mzazi wa kiume, kwa sababu wanaume wengi wanachukulia pia tayari au inategemea pia na wanawake, wanaweza kachukulia tayari ule mvunjiko wa ile ndoa kama ni uhasama.
Mahusiano karibu na mzazi wa kiume. Yeah, kila kitu
Kwa hiyo si umeamua kuondoka, watoto wapambana nao mwenyewe, umeona eh? Kwa hiyo hata ile kujaribu labda kuongea na mtoto au kuwa karibu naye, wanakuwa hawataki kitu ile, kwa sababu tayari kulikuwa kuna msuguano kati ya wazazi wawili. Hapo ndo panapoleta kidogo naona changamoto, especially psychologically kwa ajili ya watoto, ile relationship inapokuwa sawa between mother and father.
Na tunajua pia kuna wanaume ambao wanalea watoto peke yao, single fathers wapo, lakini nadhani bado wanawake ni wengi kuliko wanaume. Nilikuwa nataka tu kuona ni nini kinapelekea upande wa kina baba kujikuta wakiwa single fathers, lakini pia mtizamo wa jamii juu ya hizi pande mbili, mtu ambaye ni single mother na mtu ambaye ni single father. Alafu baada ya hapo nitakuja swali langu linalofuata.
Yeah. Mtazamo kusema kweli, kwa mfano kama sisi jamii, mimi nimetokea Pwani, Tanga. Kwa hiyo ile kuwa umeolewa, umeachika, kwanza tayari unakuwa community yani ina kustigmatize kwa huyu naye Sababu na ndugu yangu kabisa naye kuto kuolewa na kuachika.
Inakudevalue.
Umeona?
Value yako inashuka.
Kwa hiyo kiasi fulani wanakuona kuwa yani wanaona kama ndoa ile ndoa ningeishikilia, yani it's as if it's a goal or it's a prized possession yani.
Pepo.
Umeona? Kwa hiyo kuna hiyo, na pia kuwa unaleaje mtoto wako peke yake bila baba yake? Kwa nini usingevumilia ulee mtoto wako katika mazingira ya baba na mama? Lakini pia kuna kutokuwa na uelewa kuwa yale mazingira ambayo mnayoyalazimisha yawepo yanaweza kuwa sio salama kwa mtoto. Kwa hiyo unalazimisha kuwa ili mradi tu kuwe na ndoa, usitoke kwenye nje ya zile tamaduni tulizozizoea kuwa mke na mume. Yani ukitoka tena ukionekana single mother anaonekana huyu naye, umeona? Kwa hiyo tunalazimisha mtu abaki ndani ya ndoa kwa sababu ya watoto. Kwa hiyo wengi, jamii yetu haielewi mwanamke anapotoka nje ya ndoa mara nyingi, au ndoa zinapovunjika na watoto wakabaki na mama na yani wanakuwa wanaona kwa nini mmeshindwa yani kurudiana, mmeshindwa kusettle, yani kwa sababu ya kulea watoto. Lakini sio tu kulea watoto, kuna mambo mengi ambayo yanahitajika humu ndani.
Na tukibaki hapo kwa single mothers na pia single fathers, kuna ile ambayo una mtoto mmoja umezaa na mwanaume, alafu either iwe uliamua, iwe ni amefariki, iwe ni talaka, iwe alikuacha. Lakini kuna ile ambayo umezaa mtoto zaidi ya mmoja. Kwa mfano una watoto wawili au watatu, kila mtoto ana baba yake. Mtizamo wa jamii ukoje kwa mwanamke ambaye ana watoto tuchukulie wawili au watatu, kila mtoto ana baba yake, ukilinganisha na mwanaume ambaye ana watoto wawili au watatu, kila mtoto ana mama yake? Mtizamo wa jamii ukoje? Nianze na kaka Joseph. Mtizamo wao ukoje kwenye haya makundi mawili?
Ona, yani nikisema nitoe ile a fair comment kwa namna ambavyo jamii ina perceive, yani ambavyo inafikiria namna ambavyo mwanamke anayezaa na wanaume tofauti na mwanaume anayezaa na wanawake tofauti. Yani kwa mwanamke inaonekana kwamba amekosea. Hivyo ndivyo ilivyo. Na wanaweza wakakupa majina mengi zaidi mabaya, kwamba yani sio vizuri kuyasema, lakini utazungumzwa vibaya zaidi kuliko mwanaume atakavyozungumzwa. Unakuta na hata mwanaume ambaye amezaa watoto tofauti tofauti na mama tofauti tofauti, ana uwezo wa kuendelea akapata mwenza na akaoa na maisha yake yakaendelea vizuri, na hakuna mtu wa kumquestion kwamba kwa nini ilikuwa namna hii, kwa sababu katika jamii tumejijengea kwamba wanasema kwamba mwanamke ni kioo cha jamii, si ndio? Kwamba wanategemea kwamba jamii yote ijifunze kupitia mwanamke, lakini on reality mwanamke sio peke yake ambaye anaifunza jamii. Kuna upande wa baba pia. Yaani sio sehemu tu kwamba yeye akae kama mama kwa sababu tu ndio mama basi ana majukumu ya kupika na majukumu ya kufua na vitu kama hivyo. Hapana. Yaani kuna muda ambao kuna uhitaji mkubwa wa baba kusimama na familia. Sasa swala linapokuja mwanaume anataka kwenda labda kuchumbia sehemu ambayo kuna binti ambaye amezaa watoto wawili au watatu, na wale watoto kila mtoto na baba yake. Kiukweli yani even marafiki, familia yake itamuuliza ulikosa mwanamke mwingine wa kuoa? Kwa sababu wanaichukulia ile kama ni kama laana fulani, yani kama umeenda kuchukua mtu ambaye ameshatembea tembea na watu wengi ambao wewe hukutarajia kuwa naye. Lakini kiukweli mimi ukiniuliza on a fair basis, kwa sababu huwezi jua amempendea kitu gani, sio? Kwa sababu yeye anavyoenda kuoa amemfuata yule mama, na unavyomfuata yule mama si ana watoto tofauti tofauti, wale watoto ni package ya kwake yeye, yaani wale watoto ni sehemu ya maisha ya yule mwanamke. Kwa hiyo kama utaamua kwenda unamuoa, ujue kabisa unaoa na kuna majukumu mengine ambayo yapo, na kama unashindwa basi uache kama ilivyo, kwa sababu kwa upande wa mwanaume yeye atakwambia bana, mimi nakuoa lakini nina watoto wawili bwana. Ah, okay, wawili eh, umezaa. Hawezi kuambia kama nimezaa na fulani na fulani, ila tu siku ya kabla au kwenye mahusiano atakwambia na huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu. Na kwa sababu wanawake wana moyo wa huruma na kupokea, atawakubali wale watoto. Lakini sisi kwa upande wetu tunaona kama vile yani umekuja kuniletea majukumu ya mtu mwingine, mimi nianze kuyabeba. Yani vijana wanakuambia kwamba unaanza mpira tayari umeshafungwa goli.
Asante, unaanza mpira tayari ushafunga goli. Asante. Nadhani nije kwa dada Zainab alafu nitakuja kwa Chiku kwa sababu ameongea point ambayo nilikuwa nataka kuiulizia ambayo ilikuwa inafuata kwenye swala la mtizamo ukiwa umezaa na wanaume mbalimbali, lakini pia unapotaka kuoa au kuolewa ukaenda kuoa mtu ambaye tayari ana watoto. Naomba nianze na dada Zainab, watu wanatizamaje?
Okay. Sitakuwa mbali sana na kaka Joseph. Jamii yetu, na si jamii ya Kitanzania tu, jamii zilizo nyingi ulimwenguni zimekuwa zikichukulia hili swala kwa mtizamo ambao ni negative au kwa mtizamo ambao ni hasi. Mwanamke ambaye ana watoto, tena especially kwa jamii zetu za Kitanzania, huwa anaonekana kama ni laana kuingia kwenye familia fulani au kwenye ukoo fulani, na wamekuwa wakisema kabisa, mbona unataka kutuletea laana hiyo? Kwa hiyo wamekuwa wakichukulia jambo hili kwa mtazamo ambao ni hasi, tofauti na mwanaume ambaye tayari ana watoto na anataka kuoa. Ile huwa jamii haijaji kwa jambo, yani haijaji kabisa au haiweki neno lolote. Zaidi wanawake wataambiwa sasa unaingia kwenye hiyo ndoa, umekuta watoto wa mwanaume, inabidi uwapende kama wanao na vitu kama hivyo. No. Kwa hiyo jamii, mitazamo kutoka kwa jamii ndio imekuwa chanzo kikubwa cha hawa single mothers walio wengi hata kufikia hatua ya kuzaa na wanaume tofauti tofauti. Huwa napenda kutoa huu mfano mmoja kwamba unapokuwa na njaa, hata kama wewe ni mpenzi wa ugali, hupendi ubwabwa, lakini ukiletewa ubwabwa kwa sababu una njaa lazima utafanya nini? Utakula. Chochote kitakachokuja mbele yako utakula. Kwa hiyo hii mitazamo hasi kutoka kwa jamii ndio inayowapushi sasa, tukija kwenye hasara zake, inayozidi kuwapushi hawa single mothers, wanazidi kuingia katika mahusiano bila kufanya nini? Bila kufikiria. Wanaingia kwenye mahusiano bila kupima kwamba okay, nimetoka kwenye mahusiano ambayo yalikuwa 1 2 3, nataka kuingia kwenye mahusiano mengine nifanyeje? Anakuwa pushed na mitazamo ya jamii. Kwa sasa hii inazidi kutengeneza mitazamo hasi zaidi kutoka kwa wanajamii. Yeah.
Na asante, na nikija kwa Chiku kwa sababu hii aliyokuwa naiongelea kaka Joseph pamoja na Zabibu, kuna mifano mbalimbali ya wanawake na wasichana ambao tayari wana watoto. Akipata mtu ambaye anaonyesha nia ya kumuoa, saa zingine hata sio nia ya kumuoa, anataka tu wawe na mahusiano. Wengi hata asemi kama ana mtoto. Kuna watu ambao wameolewa kwenye ndoa na wanaume zao, wanaume wanakuja kujua ana mtoto miaka imekwenda. Na kuna watu wanaanza mahusiano na watu, watu hawajui kama wana watoto, kwa sababu ni ngumu sana kwa mwanamke kusema nina mtoto.
Miaka, yeah.
Nilikuwa nataka wakati ukiwa unachangia hiyo, naomba uiweke na hiyo kichwani utusaidie, ni kwa nini kuna tofauti kati ya wanawake na wanaume.
Unajua mwanamume yakizaa na wanawake tofauti anaitwa, nakumbuka kuwa kuna msemo alikuwa anaitwa nini, dume la mbegu,
Dume la mbegu au lijali.
rijali au kidume, umeona. Lakini ukifika kwa upande wa mwanamke ataitwa yale maneno ambayo hayafai, umeona. Yaani kule anapata sifa kuwa yeye ni mwanaume, ah, kidume yule bwana kazalisha watatu, lakini kwa yule kimeo ana watoto watatu, baba tofauti, umeona. Kwa hiyo tayari hapo tumesha yani katika jamii tumeshajenga kuwa kuna utofauti mwanamume akifanya na mwanamke akifanya hivyo, ingawapo yani ni haina tofauti, lakini tu kwa sababu ya ule mtazamo wa kijamii kuwa mwanamke hatakiwi labda kuwa hivyo. Mimi niwahi ku experience kabisa, kuna mchumba alikuja akatiwa na mtoto wangu mmoja anataka kunioa, kaenda kuongea na familia yake, mama yake akamwambia, kwa nini unataka kumuoa mwanamke ambaye tayari ana mtoto? Lakini kamwambia, kama unataka mwenye haya, lakini sisi sioni kwa nini unataka. Mimi hapo hapo nikabidi ni mahusiano niambie mimi na mtoto wangu ni package moja. Kama mtoto wangu ameshaanza kukataliwa kuanzia sasa hivi, nadhani huko mbele hakutakuwa salama. Cha ajabu yule akaoa na yeye sasa hivi ameacha, ana watoto watatu. So he's a single father with single father na mabinti hao watatu. Sasa najiuliza yule mama sasa hivi atamweka katika kundi gani yule mwanamume sasa, yule mtoto wake wa kiume akitaka kuoa? Atamchukulia vile vile, he, mwanangu nataka kwenda kuoa yule dada watu hana mtoto. Eh? Huoni kama vile utamharibia? Yaani najaribu kuona sasa, wanasema kiatu kimevaliwa sasa mguu mwingine.
Umeona? Lakini hapana, haitakuwa hivyo. Yeye atafikiria tu mwanangu huyu umeshaachana naye, endelea kuoa na huyu, kama hivyo tunavyoambiwa, utamkuta watoto wa mume uwalee vizuri, wa nini. Lakini kwa upande wa mwanaume utaambiwa, kwa nini wewe unataka kuoa mwanamke ambaye ana mtoto? La sivyo abaki na babako, yule babake sijui, kwa sababu bado watakuwa wanawasiliana. Kwa hiyo yani kuna nini wanasema nani yani fikra nyingi hasi, lakini ziko zaidi kwa upande wa mwanamke. Na nadhani hizi ni kwa sababu jamii imejaribu kumweka mwanamke peke yake, yani siku zote inamtenga katika mambo mengi. Yaani wewe umeshamwamulia kabla hajafika mbele.
Na nikiwa nafikiria hapa kwenye hii mitazamo mliokuwa mnaiongelea, naanza kuwaza kwamba tumeongelea hapa mifano mmetoa kwamba mwanaume ambaye ana watoto wengi ni lijali, dume la mbegu, mwanamke anaitwa majina, atakaitwa mcharuko, ataitwa malaya, ataitwa majina yote ya kila aina, kuonyesha tu kwamba. Na nikawa nataka niangalie kwenye mfumo wetu, mfumo dume, na swala zima la viungo vya uzazi wa wanawake. Nataka tuendelee hapo hapo kwa sababu hizi mimba zinakuja kwa sababu wanawake na wanaume wanakutana, mimba inatokea. Nataka tuongelee kwenye huu muktadha ni kwamba kwa sababu ya mfumo wetu umejengwa katika kufanyaje, nataka kusema kucontrol, najaribu kutafuta neno la Kiswahili, kudhibiti viungo vya uzazi vya wanawake ukilinganisha na vya wanaume, na ndio maana watoto wa kiume wako huru kutembea na watu wengi, na anaweza akatembea na mtaa mzima na bado akaoa, lakini mwanamke ukitembea na mtaa mzima jiandae, yani mziki wake ni mzito.
Kudhibiti
Ni je, huu mfumo nataka kwa huo mchango wake kwenye hiyo ambao tunaweka kwenye mfumo wetu ambao unatengeneza maungo ya watoto wa kike ukilinganisha na viungo vya uzazi vya watoto wa kiume, kwamba watoto wa kiume wamepewa uhuru wa kufurahia maungo yao, kujaribu, kujifunza kabla hajaoa, lakini watoto wa kike mara nyingi unatakiwa usubirie mpaka ile siku utakapopata mwenza, ndio hiyo mara yako ya kwanza wanavifunga vile viungo. Na pia tunajua kwamba tukishapata mwenza pia vinafungwa vile viungo, inabidi uvitumie pia kwa mahesabu, usivitumie tumie ovyo ovyo. Sasa nataka tuongelee kwenye engo hiyo, na ndio maana utasikia utaambiwa kwamba kwa ukiolewa unaambiwa ukiwa na mume wako kuwa malaya, lakini wote tunajua ukiwa malaya kupitiliza atakuogopa pia, hata kama ni nyinyi wenyewe wawili. Ukiwa malaya unasema hey, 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 kidogo kidogo unaanza kujitisha. Nataka tuongelee kwenye muktadha huo. Nilikuwa najaribu kuongelea kwenye najaribu kuongezea ambako mlikuwa mnaongelea jinsi ambavyo mtizamo upo kwenye mwanamke ambaye ana watoto baba mbalimbali na mwanaume, na mfumo wetu dume unavyoangalia, unavyodhibiti viungo vya uzazi vya wanawake.
mifumo mingi, yani kwanza kuanzia jamii, kuanzia dini. Ukiangalia mara nyingi inasisitiza wanasema purity kwa mwanamke. Mwanamke anatakiwa ajihifadhi, mwanamke anatakiwa ajistiri, mwanamke anatakiwa awe hivi, kabla hujaolewa hutakiwi kuwa na wanaume. Na ingawapo wanasema ina apply pia kwa mwanaume, lakini mkazo mkubwa uko kwa upande wa wanawake. Kwa hivyo vitu vinaathiri hata kwenye mambo haya ya kusema kuwa single mothers. Moja kwa moja unapokuwa yani unakuwa bado hauko huru, hata kama umeshaolewa, umeshaachika, una watoto, bado tayari kwa sababu uko nje ya ile taswira ambayo ilishajengwa kidini, kijamii, unaonekana pia kiasi fulani kama vile umepungukiwa na kitu, kwa sababu jamii na dini inaposema ni kwa mwanamke awe kwenye ndoa, sawa, kabla hapo asubiri. Kwa ukishatoka hapo ni sasa kama vile wanasema umetoka kwenye ukingo au kwenye kinga fulani, yani ndio inavyoonekana. Kwa hiyo wewe tena sio mtu katika jamii ambao unaweza kukubalika, yani hata ukikaa mwenza, yule atakwambia nini, mwenyewe kaachika. Kwa hiyo inaonekana yani hata usome vipi, kama umeachika wewe, yani hauko kwenye ndoa, ina maana wewe hauna value yoyote. Lakini yote hii inatokana pia na cultures na dini.
Na nikawa nataka nipate, asante, nataka nipate kwa sekunde 2-3 kutoka kwa dada Zabibu, labda na Joseph atusaidia kwa sekunde 2-3. Hawa single mothers, kwa sababu unafanya nao wengi, wanawezaje kulea watoto na kufanya kazi za kujiingizia kipato Hasa wale wanaotoka kwenye hali ya chini? Maanake kuna single mothers wengine wako kidogo hali ya kati, uchumi wa kati, wanaweza wakajiweza, wakajimudu. Wale wa hali ya chini, ili uweze kumwacha mtoto wako uende sokoni ukiwa huna msaidizi.
Okay. Sasa tukija hapo nitaelezea katika makundi mawili kulingana na memba wangu au kulingana na experience niliyoiona kwao. Kundi la kwanza ni hili ambaye anaamua kupambana na wanaye. Atafanya afanyavyo, atatafuta hata msichana wa kazi, hali ni ya chini, lakini atajibana anavyojibana, ninao na nimewaona. Kwa hiyo atajibana anavyojibana, atafute hata mtu wa kukaa na watoto wake ili yeye aweze kutafuta shilingi 2-3 kwa ajili ya kuendesha nini maisha ya kila siku. Mfano tunaona wanachoma miogo, wengine tunaona wanapika vitumbua, wengine wanafanya shughuli mbalimbali ili kuweza kupata kile kipato. Lakini sasa kuna hili kundi la pili ambalo sasa ndio mimi huwa nasema wanawaathiri watoto kwa kiasi kikubwa. Ni hili kundi ambalo huwa linapenda kuwachukua watoto na kuwapeleka kwa ndugu. Anapeleka kwa mjomba, kwa kaka yake, kwa bibi na babu, ili kwamba mimi maisha yangu ni ya chini, hali yangu ni ya chini, sasa mimi nafanyaje jamani, nina mtoto. Kwa hiyo kunakuwa na excuse kama hiyo. Anapeleka watoto huko au anampeleka mtoto huko, and then yeye anasema kwamba anatafuta nini? Anatafuta kipato. Lakini sasa hapo hapo nitakuja, ingawa hujaniuliza, kwamba madhara yanayokujaga hapo huwa yanakuwa nini? Tunarudi pale pale, kila mtoto na babake. Atasema anatafuta kipato, amempeleka mtoto kwa bibi na babu. Mwisho wa siku anapata baba mwingine huku, and then inakuja tena mtoto. Mimi nina mfano mzuri kabisa, mamangu kwa mama yangu jirani, ana watoto watatu, kila mmoja na babake. Anachofanya anazaa, anapeleka kwa kisingizio kwamba hali ngumu, siwezi kukaa na hao watoto, siwezi kufanya kazi zangu, inakuwa ni ngumu, nitamwachia nani watoto wadogo? Kwa hiyo naomba mnisaidie, mimi nitakuwa nafanya nini? Natafuta, natuma. Kwa hiyo natafuta, natuma, natafuta, natuma, natafuta mtoto na mwingine pia naye anamtuma. Kwa hiyo ndio kuna makundi hayo mawili kama hivyo nilivyosema. Yeah.
Asante. Kaka Joseph, una sekunde moja au tuendelee?
Mimi nilikuwa nataka kusema kwamba namna ambavyo jamii inaweka protective ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume ni tofauti siku zote. Na kama mimi mfano kama mwanasheria ni kwamba hata ukitembelea magereza, idadi ya wanawake na idadi ya wanaume ni tofauti. Wanawake wapo wachache, wanaume wapo wengi, kwa sababu hao ndio unaowaona kwenye jamii wanazuiliwa kufanya vitu vingi. Ni yani huwezi kuwakuta kwenye majanga mengi, ila wale ambao wanapewa uhuru wa kufanya kile wanachoweza kukifanya na kwenye majanga wanakuwa wengi vile vile. Kwa maana hiyo si jambo baya kumprotect, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba namna ambavyo hata kwenye familia zetu, namna ambavyo atalelea mtoto wa kike na mtoto wa kiume ni tofauti. Yaani kuna umri fulani utafika kwa mtoto wa kiume itabidi asimame na kufanya vitu vingine, lakini kwa mtoto wa kike anaweza akakaa nyumbani kwa muda mrefu kidogo ili aweze kukomaa na maisha mengine yaweze kuendelea.
Asante, asante sana. Naomba ni washukuru sana kaka Joseph Silayo, Zabibu Juma pamoja na Chiku Semfuko au dada Mariam Semfuko. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nami. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Vavagaa, leo ulikuwa nami pamoja na wageni wangu watatu. Tulikuwa tunaangalia engo ya single mothers. Tulikuwa tunaangalia safari yao, machungu yao na tamu yao, ni vitu gani ambavyo wanavipitia, lakini pia tulikuwa tunaangalia mfumo unachangiaje, mfumo dume unachangiaje, mifumo yetu tulionayo ya kijamii inachangiaje katika mtizamo wao juu ya swala zima la kuwa mama ambaye huna mlezi mwenza au baba ambaye huna mlezi mwenza na mtizamo wao juu yako ukoje. Na tunaona pia kwamba bado kuna athari nyingi za kimfumo zaidi kwa watoto wa kike na wanawake ambao ni single mothers ukilinganisha na watoto wa kiume au baba ambao ni single fathers. Mpaka wakati mwingine tena, ulikuwa nami Mary Ndaro. Karibu tena, tafadhali endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram. Asante na siku nyingine tena.